Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ndio naona injili imepamba moto. Yes kabisa, huyo ni Pastor Nyundo aliyeshika maiki, ndio mhubiri ambaye anaenda kuseminisha neno la Mungu ya siku tatu mkoa Ndele Nyuma Songea. Atakuwa na siku tatu hapo, na Mungu ataachilia matendo makuu na ishara na matendo makuu makubwa sana ambayo yatafanyika hapo. Basi kumbuka kuleta wagonjwa wenye shida, wenye tabu, wenye mahangaiko, wenye magonjwa sugu, walioshindikana kwa waganga wa kienyeji, waleteni ili Yesu aweze kujitukuza kwa utukufu mkuu sana. Tumemwona Mungu akiponya vipofu kabisa. Tumeona Mungu akiwapa watoto wasio na watoto. Tumeona Mungu akifariji wengi katika wengi. Tumeona Mungu akitenda mambo makuu. Sasa usichelewe mtu wa Mungu, unapoona hivi, na ili hii semina itakuwa pale Ndele Nyuma Songea, na usikose mtu wa Mungu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Natamani sana upate elimu hii ili iweze kukusaidia. Wagonjwa wengi watapona hapo, na Mungu atajitukuza juu yao, na Mungu atafanya miujiza na matendo makuu. Kwa maana usikose kabisa mtu wa Mungu, na unaposikia taarifa hii unaweza ukampa taarifa mtu mwingine, na Mungu wa mbinguni akubariki. Kama unavyoliona hilo tangazo hapo, na ni tangazo kubwa ambalo Mungu anaendelea kufanya na kutenda. Tumeona Mungu akitenda mambo makuu sana. Sasa usinyamaze, usinyamaze kabisa ukiwa na shida na tabu na mahangaiko, wakati Yesu yupo. Yesu ameachiliwa kwa ajili ya wewe uponyaji na matendo makuu. Sasa Yesu yupo kazini, na hapa shetani tunamtangazia ubabe, ubabe lazima aache watu wa Mungu wawe huru, magonjwa yaende kuzimu, na tunatangaza kwa jina la Yesu. Huyo wa pembeni ni mchungaji mwenyeji ambaye anaitwa Mchungaji Ndoro. Ni mzaliwa wa Arusha, lakini yuko pale Songea. Atakuwa anamkaribisha Pastor Nyundo huyo ambaye ameshika maiki, na patakuwa na semina kubwa sana na utukufu wa Mungu, na Mungu akubariki sana. Amen, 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 amen. Watu ndio wanatoka kanisani kwa utukufu wa Bwana, na namna hiyo kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment namna hiyo, na utukufu wa Bwana. Mungu anaendelea kufanya matendo makuu. Amen. Shalom, shalom. Usikose kusubscribe, kulike, kucomment, na Mungu wa mbinguni akubariki.